Sawa. Nimefurahi kwanza kuona kwamba huu mtandao wa wanasheria, nitumie neno hilo, ambao sasa wako katika misingi ya kidunia lakini pia katika Afrika wanafanya kazi zao pamoja, wamejiwekea mkakati wa kukutana na kujadiliana masuala mbalimbali hasa yanayohusiana na masuala ya kiuwekezaji, ikiwa wao sasa wanachukua hatua za kufuatilia na kuweza kufahamu sheria mbalimbali za nchi mbalimbali, ili hata wanapowashauri wawekezaji kuja kuwekeza huku wakiwemo wao wenyewe, wao wanazifahamu vizuri hizo sheria. Na mimi nimeona kwamba mkutano huu kwa macho unaweza ukawa sio wa watu wengi sana, lakini ni muhimu sana kwa sababu umewakusanya wanasheria wabobezi, mawakili wabobezi kutoka nchi mbalimbali ziko duniani kupitia mtandao wao. Na swala ambalo sisi tunalisisitiza kama nchi ni tunaona kwamba hao ni kundi muhimu sana katika mabadiliko na maendeleo ya kiuchumi nchini kwetu, lakini hata bara la Afrika. Katika mikataba mingi ambayo imekuwa ikiletewa malalamiko au baadaye kuja kuleta mateso na changamoto kubwa kwa wananchi, ni kutokana na mikataba ambayo imekuwa ikiingiwa ikiwa haina sura ya kumwangalia huyu mwananchi wa kawaida, imekuwa zaidi ikimwangalia yule mteja ambaye wanamsaidia katika kuingia mkataba na matokeo au na wao wenyewe kidogo katika nafasi ile ya malipo yao. Kwa hiyo mikataba kama hiyo baada ya muda umekuta kwamba imekuwa ikileta changamoto, imeleta kuto kufahamu matokeo yake, kuweza kuijadili upya na kusema hapana, iko haja ya kuiangalia upya kutokana na nini, na kwamba haikuwa vizuri. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa hawa wadau ambao wamekuja hapa leo, hawa TERALEX, na anasema kwamba ni muhimu sana, ni kwamba waone umuhimu kila wakati wanapojaribu kuwashawishi wateja wao au wao wenyewe kuingia mikataba, kuhakikisha kwamba mikataba hiyo inakuwa na hali ile ya ushindi wa pamoja, yaani kila upande uweze kunufaika. Na vile vile pamoja na kwamba mwananchi huyu wa kawaida yeye haonekani moja kwa moja, lakini waangalie kwamba ule mkataba wanaoingia una madhara gani kwa hawa wananchi wa kawaida, kwa sababu hao ndio wanaochangia kodi zao mwisho wa yote, hao ndio watakao kuwa wanateseka na mikataba hiyo, labda madeni ya muda mrefu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huo ndio wito wangu ambao nimeusisitiza kwao, kwamba kwanza kwa kukutana kwao nimeona ni jambo jema kujadiliana, lakini na sisi kama serikali tunasema kwamba iko haja sasa hawa wataalamu wetu wa sheria wote wanapoingia mikataba kuangalia na kujali maslahi mapana ya taifa au wale wananchi wanaohusika na sio ya mteja wao tu. Tukienda hivyo basi mikakati yote ya kiuwekezaji na ukuzaji wa kiuchumi itaenda vizuri. Lakini kama itakuwa tofauti, migogoro haitaisha, kwa sababu kila baada ya muda watu wakitafakari wakaona kwamba huu mkataba ulikuwa ni mbovu, tumeonewa, watalalamika na matokeo yake watasema kwamba labda nchi haiheshimu mikataba iliyoingiwa. Kumbe ni kwa sababu mikataba hiyo ilikuwa haijawa na, imekuwa na uonevu hasa kwa wananchi wa kawaida ambao mwisho wa yote wanaendelea kulipa hayo madeni.
Naitwa Bwana Kamanga Wilbert Kapinga, ni wakili wa kujitegemea na ninaendesha law firm, ofisi ya sheria ambayo inaitwa KW Kapinga and Partners. Sisi kama KW Kapinga ni members wa kitu kinaitwa TERALEX ambayo ni jumuisho wa independent law firms duniani. Ni jumuisho ya ambayo iko katika nchi zaidi ya 100 duniani ambao tunakuwa tunashirikiana kwa masuala ya ushauri wa kisheria kwa wawekezaji. Na tunanufaika vipi na kuwa kwenye members wa TERALEX? TERALEX inatusaidia sisi kwa wakati tunashauri wateja wetu na pia tunapoingia mikataba mbalimbali kwa niaba ya wateja wetu, huwa katika maeneo ambayo labda hatuna expertise, tunakuwa tunaweza kuingia kwenye hii network na kuongea na watu mbalimbali duniani ambao wanakuwa wanatushauri na kutuguide jinsi ya kustructure mikataba na mambo mengine ya uwekezaji salama. Mkutano wa leo kama unavyoona, wageni wengi waliofika hapa ni kutoka nchi za Afrika. Kwa hiyo hiki ni kikao cha kwanza cha Afrika cha members wa Kiafrika. Unaona, na cha kwanza cha kufanyika Afrika, na tunashukuru sana kwamba kimefanyika Tanzania, wamechagua kufanyika Tanzania.
Cha kwanza kufanyika Afrika.
Cha kwanza kufanyika Afrika na wamechagua kufanyika Tanzania. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo, lakini pia ni kitu ambacho kitakuwa endelevu. Mwakani kitafanyika Nigeria na kutoka hapo kitaenda Senegal, lakini ni kitu kinachofanya kwamba sisi tumekuja kugundua kwamba mara nyingi kama wanasheria wa Afrika Huwa hatuna uhusiano au hatufanyi biashara kati yetu sisi wa Afrika. Kwa kufanya hichi kikao ni kuwaunganisha firm za Kiafrika kushauriana. Ukiangalia kuna wenzetu wametoka Nigeria ambao tayari wana experience ya miaka zaidi ya 30 kudeal na masuala ya gesi na mafuta. Kwa hiyo wanakuwa wanatushauri kama sisi wa Tanzania ambao tuko tayari kwenye michakato ya kujitayarisha na hizo sekta ambazo zinakuja. Kwa hiyo ni jambo jema kwa nchi za Kiafrika na jambo jema kwa Tanzania kwamba hichi kitu kimekuja hapa.
Kuna members wangapi hapo kwa Afrika, nchi ambazo?
Kwa sasa hivi kuna members 24, nchi 24 za Tanzania za Kiafrika ziko ni members. Yeah.
Mhm.
Hii law firm, ofisi ya sheria ya Kapinga and Partners ambayo mimi nilianzisha mwaka 2016. Ni ofisi mpya katika tasnia ya hiyo ya sheria na kama ofisi ya kisheria, lakini tumefanikiwa kwa muda mchache sana kupata wateja wakubwa sana, na kama sasa hivi tunawakilisha watu mbalimbali kutoka Oman, kutoka Egypt ambao ni wawekezaji wakubwa Tanzania, na wengine wapo hapa. Kuna wateja wetu kama Elsewedy Cables ambao wanahusika na Stiegler's Gorge wapo hapa. Kuna DHL Tanzania na mkurugenzi mkuu wao yuko hapa. Tunawakilisha Waomani kwenye sekta ya mafuta. Kwa hiyo ni tumefanikiwa katika muda mfupi, lakini pia ni kwa sababu ya support tunayoipata kutoka kwenye networks ambazo kama hizi Telalex. Kwa sababu kumbuka, watu wengi ambao kitu ambacho hawaelewagi, mwekezaji haji tu na kugongea mlangoni kama mwanasheria. Unapokuwa kwenye network kama hizi tayari ana mwanasheria wake kwenye nchi yao. Kwa hiyo kama yule mwanasheria wao ni member, inakuwa rahisi kusema Tanzania kuna fulani kama wakina Kapinga au wakina John, unaweza kwenda kwao na utapata ushauri sahihi. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunapata kitu kinaitwa referrals. Ile wanakuwa wanatutumia sisi kazi na sisi tunashauri kutokana na sheria za Tanzania.